Hii bunge, hizi nyuso unaangalia hapa ni mavijana ambao wamekomaa hata kisiasa. Ukiangalia hapa kuna watu ambao wamefanyia wanasiasa from MCA, naonanga wanakuja hapa, mbunge wanakuja hapa, governor wanakuja hapa, hata mpaka senator, hata mpaka wa rais wanakuja mpaka hapa. Swali yangu ni je, harakati ya kufanya hizi zote, wewe pia uko na uwezo wa kufanya nini kukua hata kwa hii siasa? Lakini tumegundua na tukajua kuwa tuko na uwezo, lakini pia kuna vile tunafinywa. Kwa siasa yote ya kidemokrasia ni jukumu ya mwananchi wa chini kuchagua kiongozi ambaye anataka. Na for us to achieve that, that space must to be opened for the common man to practice his civil right. So the moment you start dictating who is to sit where in this country, then you are not opening space for these people. Tumeona kwa siasa zetu za juzi juzi kuwa mambo za direct ticket zimefanyika, demokrasia ikufanyika. Tumeona sasa juzi juzi mtu anatolewa from a parastatal ama from a point anapatiwa kiti ya kisiasa. Wewe sasa ile huyo mtu ametolewa anafaa kufanya kazi huko, wacha endelee na hiyo kazi anafanya huko. Hii space tupatie ule mtu ambaye anaweza fanya siasa. Na ili wewe upate hiyo space, lazima wewe uchukue jukumu ya kuhakikisha these political elites are sent home by voting in the right people so that these spaces are open. So if we continue in that angle, utaona mtu akitoka kwa hii bunge na wewe mwenyewe utafurahia kama kijana ule ambaye ulikuwa naye hapa unamuita honorable. It is very good and ni kitu ya heshima sana tukiona ule mtu tuko naye kama mimi Wilson Obiero. Siku moja usikie ninaitwa Honorable Wilson Obiero. Ni kitu ya furaha sana. Ama unataka tu kuniita kila siku Wilson Obiero, Wilson Obiero. Sisi siku moja pia uweke honorable hapo mbele. Ndio pia mimi nikikaa pale mbele nasema wanabunge mulinishika mkono. Hata mimi sitasahau pia mimi niwashike wengine mkono. That is the life we should lead. Mambo ya kuja kutuambiwa ati kuna wanasiasa fulani lazima wakae kwa kiti, hii ni kitu lazima iishe. Na nyinyi ninawaambia vile mko hapa, nimesema hapa kuna ministers, kuna ma CEOs, kuna ma MPs. Those will only be opened if we can also show the political elites that we have a voice in the society. So musije mkasema ati nyinyi hamwezi. Maana you people, you are more powerful than anybody in this country. You are very powerful, I'm confirming to you. Your voice can be heard even mpaka kwa State House kupitia hii runinga. Lazima tuhakikishe tumechagua uongozi sawa, ile itatufungulia njia ya vijana pia ikuwe sawa. Hiyo pia lazima tuseme. Nyinyi mavijana ambaye mko hapa, msijidharau. Tokeni nje, hizi viti hao wanasema wanapigania. Hata kama huna pesa, hiyo sauti yako peke yake inaweza fanya tukuchangie pesa ukue hata MCA. Inaweza fanya tukuchangie pesa ukue MP. Kwani kusimama MP ni pesa ngapi? Si ni kura tu. You can be a millionaire but you cannot be a politician. You can be a millionaire but you cannot be a leader. Sisi wenyewe ndio wananchi tunasema wewe ni kiongozi. Wamesimama hapa na milioni nyingi hapa town, wakiweka mabilioni kubwa kubwa, wameshindwa hata kukampeni. Hawajui hata kuongea na wananchi. Wametoka kwa biashara zao kubwa kubwa huku wanakuja kutafuta mambo ya siasa. Na kuongea na wananchi wapate kura hawawezi. So being a millionaire or a billionaire in this country does not mean you are a leader or a politician. So we sisi kama vijana wa hapa kuanzia hii bunge, let us start looking at this thing in a positive way. Tusijidharau na tufungue mwanya pia watu wengine watatu watoe. Mimi nataka 2017 vile Jahoma ametoka hapa, si alishindwa, alikuwa challenge kwa ODM. Ameenda kusimama independent. Vile ameenda sahi, ameshatufungulia njia, ametupatia example. Wacha tuone kwa debe Jahoma atatoka na nini. Akishinda na tunaomba tumshike mkono kama mwanabunge wetu hapa. Si yako hapa amesimama MCA. Tumshike mkono pia si wanabunge. Msije mkasema tu mnataka 2027 na sasa already kuna mtu. Kwa nini msimshike mkono? Sasa hizi kuna mtu. Mshike mkono muonyeshe. Haya, hii mambo ya unga. Mr. Speaker, nimeomba tafadhali, hii mambo ya unga ama ku use the poor kupata kura. Sasa hivi tunajua mumeweka maunga kwa masto. Tunajua mumeweka kwa hizo maunga kwa masto na maskari na machumvi, na mnakuja kudanganya na watu wapatie kura. Mimi ninaambia wananchi, chukua unga kama imekuja. Usisahau kuchukua, na ukisikia inakuja kimbia hapo asubuhi mapema. Uchukue hiyo unga. Ukishaichukua, Na ujue mahali unapeleka kura yako. Mtu wa unga ni mtu wa unga. By the time kura yako inanunuliwa, jua maisha yako imenunuliwa. Your future has been bought. So when your future is destroyed, that unga will not restore your future. So hakikisha saa zile unga imekuja, chukua tu uchukue. Lakini usije ukapiga kura mahali haifai. Hata kama milioni 1 imekuja, chukua, pesa pia ni yako, sababu hizo ni pesa pia zimeibwa mahali fulani. Mtu hawezi kukuletea pesa ile ambayo ameng'ang'ana nayo, alafu ati akupatie bure. Kwani wewe unafanyanga kazi unapatianga watu pesa bure? Mostly watu wale wamehustle wakapata pesa zao kwa jasho yao, hawapatianangi bure. Usifije mtu anakuja na milioni 1 ama 500,000 hapa anakugawa na amepata kwa njia ya ugumu. Amepata kwa njia ya urahisi, ameibaiba tu akapata pesa. Sasa mimi ninawaambia mambo ya kutuletea unga kwa mtaa, ati unatunua nayo kura zetu, hatuta kupigia kura kama wewe si mtu ambaye ako na maono. Na this time round hata Raila mwenyewe haendi kupiga six piece. Hata Raila Amolo Odinga haendi kupiga six piece. Wewe unakuja kutuambia hapa mambo ya six piece na unga. Hatutasikia. Sisi hii mwaka tunachagua kiongozi hata kama ako na independent, hata kama ako kwa UDA, hata kama ako kwa Azimio, bora ni kiongozi. Bora ni kiongozi ambaye anafaa. This time round mambo ya kutuambia ati ni mtu wa ODM, mtu sijui wa nini, mtu wa UDA, wa chama fulani, we will elect you based on your character. We will elect you based on your leadership and what you've done to the society. That's what will persuade us to elect you. Mambo ya kutuambia ati uko kwa mrengo fulani unakuja na six piece hapa. Hata Raila Amolo, hata Uhuru Muigai Kenyatta haendi kupiga six piece. Atapigia baba, alafu anapigia Igathe. Hiyo ni six piece. Hiyo ni six piece. Sasa when I'm talking, be patient and listen. You will never get this one in any book. You will only get it from Wilson Obiero here. I'm urging you members of this house. Hii mwaka ya 2022 na ile dream mko nayo ya kuweka hii bunge kwa njia ingine. Nyinyi wanabunge mtajenga hii bunge ama mtaangusha hii bunge? By electing the leaders wale ambao wana deserve. Usichague tu leader sababu labda alipatiwa direct ticket. Usichague tu leader sababu ya ukora fulani. Chagua leader ambaye ako na maono ya kujenga constituency yako, ward yako na njia zako zingine za kujenga hii nchi. Na tunajua tu vizuri, nikimalizia Mr. Speaker, kwanza na juu, tunajua mwenye ambaye anaweza kujenga hii nchi ni kiongozi bora sana. Kwa rais huko juu, hiyo naye hatupingi, na kama unapinga utapata viboko. Unaona? Tumejua vizuri rais wa Kenya ambaye anakuja na rais wa tano tena anapeleka barua yake tarehe 5. Unaona? Na tena yeye anaitwa the fifth. Unaona? Imeenda ni mambo ni 5 5 5. Umeona? Umeona hiyo rada? Sasa wewe bado unakuja hapa, unakuja kutuambia mambo fulani fulani. Rais wa tano ambaye anapeleka barua zake na vitu zake tarehe 5 ni Raila Amolo Odinga. Na huyo ndio rais ambaye amesema nyinyi kama vijana atatufungulia nini? Mwanya, na atatuwekea mavijana kwa ministry yake ili tupate nini? Shughuli na tukue represented. Sasa ninawaambia kwa mambo ya rais usipinge. Anza kupinga ukikuja hapa chini. Anza hapo kwa governor uanze kupinga. Kuja hapa kwa MP peleka au nje ama uwarudishe ndani. Hapa kwa MCA wakanyage hata kama wako na party. Na uhakikishe umechagua leader wako. Unaona? Hata kwa MP hata kama alikuja na party direct ticket, kama hakutoshi ato. Na kama mimi mtu wa independent na siogopi kusema, mimi ni mtu wa independent na mimi nachagua kiongozi kulingana na maono. Sichagui kiongozi kulingana na party ile alikuja nayo. Hiyo party yako kaa nayo na mimi nikae na maoni yangu kama kijana wa mtaa ambaye amekomaa na nataka uongozi mwema. Asanteni.
Haya, asante. Thank you, thank you, thank you. Kabla sijaita mnenaji wewe. Kabla sijaita mnenaji mwingine, kuna matanga tunataka tumalizie leo, tutumie huyo jamaa fare kutoka nyumbani. Anasema amekwama nyumbani bwana. Amemaliza shughuli lakini fare kutoka nyumbani imekuwa shida kidogo. So tuliahidiana leo ni siku ya mwisho na wengi wakasema mtaleta leo. So bunge ikiendelea nione pale kando uweke pale tumalizane na hiyo biashara. Karibu.
Asante Bwana Spika. Taifa Leo using the narrative of the poor from Azimio and UDA to gain grounds. Hiyo si uongo, Bwana Spika.
Mtu wa chini ni lazima atumiwe. Isipokuwa mimi upande yangu, mimi nakufa na ule atoangi majani. Nakufa na ule atoangi majani ambaye ni Raila. Yeye anakuuzia sera na anakuelezea mwelekeo. Yeye anunuangi kura ya mtu. Raila mimi namsupport vile mimi naamini Yesu Kristo ambaye amepeana uzima na uhai bure. I've been voting from 97. I better stay with Raila. I can trust this guy. Naweza muamini. Vile ndugu yangu alisema from Bungoma, half half serikali ya nusu mkate. Raila alipanga mzuri. Western kulikuwa na bendera tano. Musalia bendera mbili. Marende ya tatu. Oparanya ya nne. Otuoma ya tano. Musalia alikuwa na bendera mbili. Aliresign kwa local government, alikuwa kwa cabinet. Deputy Prime Minister. Five. Tuende Rift Valley did the same. Ruto alikuwa na bandera. Sally Kosgei, Margaret Kamar, si aligawa. Tuende North Eastern, tulikuwa na Emily kule kwa Waria. Duale alikuwa assistant minister. Tuende Mombasa, bandera mbili. Hata Nyanza ilikuwa na nne. Kisii the same. So at least I can trust him. So hata yeye, hata kama anitumia kama masikini, naweza muamini. Ruto alikuwa na nusu mkate, nusu mkate ya Jubilee. Minister wa upande ni Kosgei, Kipchirchir, kinabaka chini. Ilionekana wazi. So I can trust Raila with my vote. Wetangula, mimi nimeoa Bukusu. Wetangula ameona Ruto ashindi. Si uongo. Sio uongo. Because he's very sure kama akona sure na ushindi ya Ruto angeenda kusimama Senate. Speaker ni kazi kubwa. So believe you me, anajua UDA ishindi. Sio Kenya Kwanza, juanga hakuna Kenya Kwanza. Kenya Kwanza ni lip service. Lip service. Ruto anainua nyumba yake ya UDA, anainua. Alafu anakanyaga wale polepole. Wale anawakanyaga polepole na kwake anainu. Watu wa wale wako UDA wajue hivyo. Sana sana kutoka Western kwa mashemeji. Mtu anajiinua mwenyewe. MCA we can get from here. Na mimi nilikuwa na propose hii bunge tukitaka MCA. Kama mtu amejitolea hata asitafute chama. Asimame independent kwa hii bunge yetu. Sababu akiwa kwa chama wengine watasema sisi tu support wa ODM ama sisi tu support wa UDA. So tukianzia na mtu from here, we better to pick mtu hiyo time na kuwe na independent. Is there a positive impact that Arap Kirwa, Secretary General, ameleta? Kirwa angekaa huko. Anaangalia zile masura ziko kwa UDA, anaona hapa aoni. Hata ukiangalia huko nyuma Kirwa alikuwa anakuja kwa runinga kwa madebate. Unaona watu akijaribu kuuza hiyo haiendi. Yeah, haiendi. That's why he said yesterday kukuja kwa pande ile nyingine kama kuhujumu demokrasia. Because anaona zile sura ziko Azimio, Karua, Kitui, Mukhisa, Raila mwenyewe. Unajua kule kuna masura za experience. Ni kama ile serikali ya Kibaki ya NARC. Unajua NARC ilikuja kafaulu sababu ya experienced people. Akili zile zimekomaa. Hawa UDA ni newcomers. Hawa ni newcomers. And then wamekula Ruto sana. Kwa sababu wanamwimba zaidi. Unaona? They are singing Ruto because they were eating. Au wanajifaidisha. Ndio wanauza ule jamaa. Ni kama Karua na Gachagua. Juzi nimetumia airtime kwa simu yangu na shemeji yangu kutoka Bungoma huko. Ametuma tu airtime nimuelezee Gachagua ni nani. Si uongo. Sababu anasema Karua amekuwa anamsikia. Sasa akaniuliza, maana najua pia mimi napenda siasa. Gachagua ni nani? Nikamwambia shemeji, pole, sitaki nikudanganye, mimi simjui. Ati ni kweli au mjui? Ni ukweli, sisemi uongo. Nikasema simjui. Nimeanza tu kumuona juu. Akaniambia sasa mtu kama huyo hey, ya Ruto naye atuangalia namna gani? Huyu ndiye atakuwa naibu rais wetu. Nikamwambia shemeji, mimi nimekuambia mimi simjui. Mimi najua Karua, najua Weta, najua Musalia, Najua Ruto mwenyewe, lakini Gachagua huyu mimi simjui. Akaniuliza na si mbunge, nikasema hata sijui kama ni mbunge. Because singekuwa na time ya kumdescribe Gachagua ni nani. So ukiona unapewa mtu kama huyo na unalia bado, sana sana masemeji. Masemeji kutoka Mulembe Nation. Na waomba kwa kunyenyekea. Karua anasema tutakuja tena, tukuje tena, tukuje tena. Karua anasema hivyo. Nazidi kuwaomba tuangalie, angalia mahali unataka kura yako ni maisha yako. Lakini kama uko hapo unapiga budget, wewe ni mtu wa budget kwa nyumba. Wachana na vijana wale wanaongea hapo, usiwalaumu sana. Wengine pia walipiga kura siku moja mara moja na hii ni watu wa budget. Weka kura yako mzuri kwa Azimio, sio UDA. Wheelbarrow zimejaa mpaka boma yetu na mawheelbarrow mkuje nitawapatia.
Nitakupatia sahi. Nitakupatia tu.
Haya. Mr. Speaker, order, order Ikolomani. Order, order, order. Haya, order. Order, order. Sawa sawa, utulivu kidogo. Mr. Speaker, kwanza ni kushukuru kwa hii nafasi. Number 2, wale watu wa UDA mnaweza funga masikio. Hii watu wa UDA mnaweza funga masikio. Hii announcement ya watu wa Azimio peke yake. Kuna events mbili ziko upcoming zenye zinakuja. Watu wa UDA mnyamaze. Watu wa Azimio. Kuna two upcoming events na zitafanyika hii wiki. Ya kwanza, Kalonzo anarudi Azimio. Ya pili, kutakuwa na holiday na wale watu wote wenye tumealikwa tuweze kuamka asubuhi tuelekee kule. Hiyo ni ya watu wa Azimio peke yake. Watu wa UDA sasa mnaweza anza kusikia. Sikizeni sasa siasa. Mr. Speaker, tukianza na siasa ya hapa, sisi wenyewe tunaweza toa kiongozi na it's possible. Na sisi wenyewe tunajua it's possible. Na venye mzee Kibaki alikuwa anasema, unajua hata yeye anajua na mimi najua inawezekana. Kwa hivyo inawezekana. Tunaweza kuwa na kiongozi hapa, it's so serious, eh? Na sisi wengine tumefanya practically. Sisi tumekuwa kwa camps na tumepiga siasa practically apart from kupiga hapa siasa, na si eti kujipiga kifua. Ni kitu tumefanya na ikafanyika. Tumekaa na viongozi na tuka make sure amepita kura. Kwa hivyo it's possible kukaa na mwenzetu hapa na tumpitishe kura. Hiyo ndio message yangu. Number 2, hapa wakati mnasema tutoe political elites, hebu fikiria mahali huyo mtu ametoka. Wakati unataka kusema Raila na dictate akiwa kwa chama, where were you when Raila was jailed? Where were you by then? Are you ready in this generation? Nani anaweza kaa jela miaka 9 bila kufunguliwa mashtaka bure hivyo, and then ukuje nje na uombe watu msamaha na muendelee na maisha? Siasa lazima pia unang'ang'ana. Na venye Nyerere alituambia Kenya ni man eat man society. Hii society yetu it's a man eat man society. Ukitaka mambo ya kufungua mwanya na kusaidiana na kushikana mikono, enda uishi Tanzania na uende South Africa. Hapa ni Kenya, hata Ruto anajua hapa ni Kenya na ni kubaya. So lazima tung'ang'ane kimwanaume. It's a man eat man society. Kwa Kiswahili kuna watafsiri bora zaidi kuniliko. Mr. Speaker, nikienda kwa jambo la Wetangula, nataka kuongelea Wetangula kwa dakika moja. Wetangula ilikuwa miezi
Karibu kwenye mvutano wa kisiasa.
Time yangu nimeomba.
3-4 zilizopita, na mimi nilimpatia warning
Walipiga mara tatu Kindiki akipita. Kwa nini?
Time yangu nimeomba.
I've been seen anywhere campaigning
3-4 zilizopita. Na mimi
For granting me this opportunity to discuss.
Mwache pressure.
Alipiga mara tatu.
Or in any
Kwa nini?
Karibu kwenye mvutano wa kisiasa. Mvutano wa kisiasa ni kipindi ambacho kinakujia kwako kukupatia mtazamo mpya wa jinsi Wakenya wamejua kwamba ndio tutakwaruzana kisiasa, lakini pia ni maisha.
Yeah? There were three principles.
Furahia.
We nyamaza bwana.
Time yangu nimeomba. Sasa Mr. Speaker, nitaanza tu mpya vile wabunge wameomba na utanisaidia Mr. Speaker. Mr. Speaker, mada nzito kwa hizi mada zote ambazo zimekuja kwa bunge leo ni mada, niko sawa baba, usikuwe na wasiwasi. Ni hii mada ambayo kuwa hii bunge yetu inaweza toa MCA. Na nimesema hapa